Baada ya tangazo hilo, iko miongozo iliyoombwa hapa ndani na tunayo miongozo minne. Kwa hiyo nitaisoma kwa ufupi, halafu itaingia kwenye taarifa rasmi za Bunge kama sehemu ya maamuzi yetu hapa bungeni. Tutaanza na mwongozo uliokuwa umeombwa na Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka kuhusu lugha iliyotumika na Mheshimiwa Riziki Lulida kuhusu wafugaji. Waheshimiwa Wabunge, siku ya tarehe 7 Novemba 2023 katika kikao cha saba cha mkutano wa 13 wa Bunge, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, mbunge wa jimbo la Simanjiro, aliomba mwongozo wa Spika chini ya kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 kuhusu lugha iliyotumiwa na Mheshimiwa Riziki Lulida wakati akimpa taarifa Mheshimiwa Edward Kisau Ole Lekaita alipokuwa akichangia mapendekezo ya mpango wa taifa kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Nimezipitia taarifa rasmi za Bunge na mwongozo uliokuwa umeombwa ni kuhusu mchango wa Mheshimiwa Riziki Lulida, ambapo wakati akitoa taarifa ile kwa Mheshimiwa Ole Lekaita alitumia maneno ambayo yaliashiria kwa namna alivyokuwa ameyaelewa Mheshimiwa Ole Sendeka kwamba ni kama yanawajumuisha wafugaji wote kama wauaji. Sasa baada ya kupitia taarifa rasmi za Bunge, kutazama mchango wa Mheshimiwa Ole Lekaita na taarifa aliyoitoa Mheshimiwa Lulida, nimejiridhisha kwamba maneno yaliyokuwa yametumika yangeweza kupelekea taharuki kama vile wafugaji wote ni wauaji. Kwa hivyo mwongozo unaotolewa kuhusu alichotaka kujua Mheshimiwa Ole Sendeka kama kinaruhusiwa ama hakiruhusiwi hapa bungeni, hakiruhusiwi, na hivyo mwongozo huu unaondoa maneno hayo ambayo aliyasema Mheshimiwa Riziki Lulida ambayo yalikuwa yanaashiria kwamba wafugaji wote ni wauaji. Hakutumia neno wote, lakini kwa namna alivyoisema sentensi yake ilipelekea kwenye kundi la wafugaji wangeweza kujiona kama wote wanatuhumiwa kwa pamoja. Kwa hiyo ni baadhi ya wafugaji ambao wamefanya mambo hayo na taratibu za kisheria inabidi zifuate. Kwa hiyo huo ndio mwongozo. Maneno yaliyokuwa yametumika hayaruhusiwi kutumika hapa bungeni na kwa hivyo yanaondolewa kwenye taarifa rasmi za Bunge. Waheshimiwa Wabunge, mwongozo mwingine uliombwa na Mheshimiwa Innocent Kalogeris kuhusu swali lake namba 101 kutojibiwa kikamilifu. Mtakumbuka tulishapata kutoa mwongozo hapa bungeni kuhusu maswali kutokujibiwa kikamilifu, na tulisema anayeruhusiwa kuomba swali lake lijibiwe kikamilifu ni yule mwenye swali la msingi, na katika mazingira haya Mheshimiwa Innocent Kalogeris alikuwa ndio mwenye swali la msingi, na katika maswali yake mawili ya nyongeza mojawapo alisema halijajibiwa kikamilifu. Sasa nimepitia taarifa rasmi za Bunge, namna alivyouliza swali lake Mheshimiwa Innocent Kalogeris na namna Mheshimiwa Naibu Waziri alivyolijibu lile swali alikuwa sahihi. Kwa hivyo serikali kwenye swali lake la nyongeza la kwanza ilivyojibu ilikuwa imejibu kwa kadri alivyohitaji majibu yake. Waheshimiwa Wabunge, pamoja na hayo nimeletewa taarifa hapa kwamba aliyoyaeleza Mheshimiwa Innocent Kalogeris wakati akiomba sahihi, kwa maana ya sio swali lake lilijibiwa kikamilifu, lakini aliomba mwongozo kwa sababu yeye alikuwa na taarifa za ziada ambazo alikuwa anaona serikali haijazifanyia kazi. Sasa nimeletewa taarifa kwamba alichokisema wakati akiomba mwongozo kuhusu yeye kupeleka barua kwa mkuu wa wilaya, alikuwa kweli ameshafanya hilo zoezi la kupeleka barua na imechukua muda mrefu majibu, ndio maana akaona aseme hapa ili apate majibu ya serikali kwa nini barua zake hazijibiwi. Sasa kwa sababu wakati wa kutoa ule mwongozo alitoa hayo maelezo na serikali imeshaanza kufuatilia, kwa sababu serikali ndio iliyoniletea taarifa hapa kwamba ni kweli mheshimiwa mbunge alipeleka barua, basi mwongozo ni kwamba swali lilijibiwa kikamilifu, lakini hii sehemu ya pili ambayo si sehemu ya mwongozo Ni kwamba serikali tunatoa wito kwa serikali kwa kweli, waheshimiwa wabunge wanapoleta malalamiko kwenu muweze kuyafanyia kazi kwa wakati, kwa sababu hawa ni wawakilishi wa wananchi, na kwa hivyo kama kuna jambo mbunge amelisema ni vizuri lifuatiliwe kwa haraka ili lisichukue muda mpaka linakuja hapa ndani. Waheshimiwa wabunge, mwongozo mwingine ulikuwa umeombwa na Mheshimiwa Philip Mulugo kuhusu mawaziri kutumia simu wakati mjadala unaendelea hapa bungeni. Na mwongozo huu uliombwa siku ya tarehe 3, tulikuwa tunajadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Kwa hivyo akataka kujua kama inaruhusiwa kuendelea kutumia simu badala ya kusikiliza wabunge. Waheshimiwa wabunge, katika mwongozo huu pamoja na kupitia taarifa rasmi za bunge, lakini pia na picha zile zilizoko, kwa sababu aina ya mwongozo ulioombwa ulikuwa unataka sio tu upitie taarifa rasmi za bunge, kwa sababu kama waziri ama naibu waziri anatumia simu huwezi kuliona hilo kwenye taarifa rasmi za bunge. Lakini tumetazama kanuni zetu, kanuni ya 73 fasili ya 3D na E inazungumza kuhusu mbunge ambaye yuko bungeni kwamba atatakiwa kuto kusoma kitabu chochote, gazeti au barua isipokuwa kama vitu hivyo vinahusu shughuli za mjadala unaoendelea wakati huo, na kuondoa mlio wa simu na kutozungumza na simu. Waheshimiwa wabunge, pamoja na kanuni hiyo tuliyoitaja hapo juu ni kwamba haijazuia mbunge kusoma ujumbe katika simu yake unaohusu mjadala unaoendelea bungeni. Na hata mwongozo huo wa Mheshimiwa Mulugo ulivyoombwa hakuna uthibitisho, hatujaweza kupata uthibitisho kwamba kuna waziri aliyekuwa anasoma pengine ujumbe kwenye simu ambao hauhusiani na mjadala uliokuwa unaendelea hapa. Kwa hivyo kwa mazingira hayo tufate tu utaratibu wa kanuni zetu. Hairuhusiwi kuzungumza na simu humu bungeni, lakini wabunge mnaruhusiwa kupitia jumbe za simu zenu zile zinazohusu mjadala ulio hapa mezani. Waheshimiwa wabunge, mwongozo wa mwisho kwa siku ya leo uliokuwa umeombwa hapo kabla ni mwongozo uliokuwa umeombwa na Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka tena, lakini huu alikuwa ameomba siku ya tarehe 3 na ulikuwa unahusu maneno ambayo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora alikuwa ameyatumia hapa bungeni wakati mbunge mmoja wapo akiwa anachangia, kuashiria kwamba waheshimiwa wabunge sisi wote tunapaswa kuwajibika kwenye yale ambayo yalikuwa yamesemwa kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Ole Sendeka aliomba mwongozo kwa maana ya kwamba yale maneno yaliyokuwa yametumiwa na Mheshimiwa Waziri yalikuwa yanaashiria kama vile wabunge ni sehemu ya ule ubadhilifu au matumizi mabaya ya fedha kwenye halmashauri kwa kuwa tu wao ni madiwani. Waheshimiwa wabunge, tulipata nafasi ya kuzipitia taarifa rasmi za bunge na muktadha ambao mbunge alikuwa anachangia na akapewa taarifa na Mheshimiwa Waziri na baadaye ukaombwa mwongozo. Tumejiridhisha kwamba maneno yaliyokuwa yametumiwa na Mheshimiwa Waziri yangeweza kwa namna moja ama nyingine kuathiri kifungu 100 ibara ya 100 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inampa uhuru Mheshimiwa mbunge kuchangia humu ndani na michango yake kulindwa kwa namna hiyo, kwa maana ya uhuru wa kuchangia. Lakini pamoja na hayo tulijaribu kutazama na muktadha mzima wa jambo hili na namna waheshimiwa wabunge wanavyoshiriki shughuli za halmashauri. Hata wakati mwingine hata sisi waheshimiwa wabunge huwa wakati mwingine tunachangia kwa namna inayoashiria kwamba waheshimiwa madiwani pengine ama taarifa wakati mwingine zinazotolewa kutoka kwenye halmashauri kwamba pengine usimamizi hauko vizuri. Sasa kule huwa kuna wataalamu na ndio wanafanya hizi kazi kila wakati, na waheshimiwa wabunge Sio kwa sababu hamshiriki vikao kule, ni kwa sababu nyinyi ni wabunge na mnashiriki vikao hapa. Kwa hiyo ratiba zikiingiliana, hii ni kazi yako ya msingi, inabidi uifanye ile iliyo ya msingi. Ninavyosema ya msingi sio kwamba ile nyingine sio ya muhimu, zote ni za muhimu, lakini kata za kwenye jimbo lako zinao madiwani na ndio wawakilishi, kwa hiyo wanaenda kuwakilisha kwenye halmashauri, na wewe kama unayo ya bunge na ya halmashauri inabidi uende kwenye ile ambayo kwako ni ya msingi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, maneno yale yaliyotumika na Mheshimiwa Waziri tumejiridhisha kwamba yangeweza kwa namna moja au nyingine kuzuia waheshimiwa wabunge kuchangia kwenye hoja ambazo zinatoka kwenye majimbo yao ama halmashauri zao. Kwa hivyo mwongozo ni kwamba yale maneno yaliyokuwa yametumika, ambayo kama nilivyosema hii miongozo itaingia kama ilivyo kwenye taarifa rasmi za Bunge, maneno hayo yataondoka kwenye taarifa rasmi za Bunge ili tuendelee kulinda uhuru wa waheshimiwa wabunge kuweza kuisimamia serikali kwenye ngazi zote. Waheshimiwa wabunge, miongozo hiyo minne anayetaka kuisoma ataikuta kwenye taarifa rasmi za Bunge kwa ukamilifu wake kwa namna nilivyoisema hapa kwa kifupi, kwa ajili ya kukomboa muda, maana wabunge wengi mnataka kuchangia hoja iliyopo mbele yetu, lakini kuna mambo ambayo tuliahirisha hapo nyuma nataka niyafanyie kazi sasa, halafu tuendelee na ratiba.
Mwongozo wa Spika.
Haya, waheshimiwa wabunge wawili wamesimama wakiomba miongozo. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 76, jambo ambalo limetokea bungeni, na kwa ajili ya muda naomba nisisome Mheshimiwa Spika. Kulingana na ugeni ambao ulikuwa unatambulisha, umemtambulisha alikuwa mbunge mwenzetu Joseph Haule maarufu kama Profesa J, kwa kutambua kazi kubwa ambayo alifanya Mheshimiwa Rais, Wizara yenyewe ya Afya, lakini kwa kumshukuru Mungu kumfikisha hatua hii alionayo sasa. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, kwa kutambua majukumu makubwa alionayo waheshimiwa wabunge, kama itakupendeza na itawapendeza waheshimiwa wabunge, basi angalau tutoe shilingi 50,000 kwa kila mtu kwa kutambua umuhimu na changamoto iliyopo kwa huu ugonjwa wa figo kwa wananchi wetu na hili jambo ambalo limeanzishwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Khenani, kwa sababu umesimama kuhusu mwongozo, ni lipi kati ya hayo unataka kujua kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi humu bungeni, ili nijue namna ya kujielekeza vizuri?
Kumchangia kama inaruhusiwa Mheshimiwa Spika.
Haya, Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na mimi nimesimama kwa kanuni hiyo hiyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tumekuwa na ugeni humu ndani kama ulivyokuwa ukitambulisha, na Profesa J amekuwa mbunge mwenzetu humu ndani na tumefanya naye kazi, amelisaidia taifa kwa muda miaka 5, lakini na yeye ameshiriki majanga mengi ambayo watu wengi walikuja humu ndani bunge tukapitisha azimio la kuchangia. Sasa kwa hali hiyo na kwa muktadha kwamba umetangaza atakuwa na uzinduzi wa foundation, si wabunge wote tutaweza kwenda Dar es Salaam, wengine hatuna nauli. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu naomba kwako, kama linaruhusiwa, ningependekeza kulingana na hali yake yeye mwenyewe alivyo mwenzetu, mbunge mwenzetu, na sisi wote humu tunaweza kupita kwenye hiyo hali, tumchangie shilingi 200,000. Kwa maana hii 100,000 apewe yeye mwenyewe, lakini 100,000 iende kwenye foundation yake. Kwa hiyo naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, kama linaungwa mkono, kama utaruhusu tuendelee Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa makofi mliopiga yanaashiria kwamba hamjapiga wote, lakini kwa makofi yaliyopigwa yamepigwa mengi mengi. Yale makofi yanaashiria kwamba hoja ya kumchangia Profesa J tunaiunga mkono. Lakini hata hivyo waheshimiwa wabunge, hata hivyo kwa kuwa sote tuko hapa ndani Na uamuzi wa namna hii ulishawahi kutoka huko nyuma na nisingependa kurejea kwenye maeneo ambayo nilishatoa uamuzi wa aina hii. Wasaidizi wetu wako hapa ndani na kwa hivyo kuna pendekezo limetoka la kuhusu kiasi pia. Kwanza ni hoja, alafu limetoka pendekezo la kiasi, lakini kiasi kwa sababu humu ndani pia kuna utofauti wetu, ningependa kila mmoja atoe kwa kadri yeye anavyoweza, kwa sababu wengine wanaweza kutoa zaidi ya hapo ikamsaidia zaidi. Kwa hivyo kwa nia ile ile ambayo mmepiga makofi humu ndani, na waruhusu hawa wasaidizi wapite huko wakusanye hiyo michango kati ya leo na kesho, alafu atakabidhiwa michango mtakayochanga. Asanteni sana Waheshimiwa wabunge, miongozo yote miwili.